Akizungumza katika eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatibu amesema wanafunzi wote wako salama na moto huo unaendelea kudhibitiwa kwa mashirikiano kati ya wananchi na jeshi la zimamoto, na kuwataka wananchi kuendelea kusaidia moto kuzimika.
Kubwa lazima tuseme kwamba moto ulikuwa ni mkali na uliweza kuzunguka bweni zima, na la kushukuru tu kwamba wanafunzi wote wako salama. Tumepata taarifa kwamba kuna watoto watano, wanafunzi watano ambao wamepelekwa hospitali, lakini tumezungumza na BASA sasa hivi ameeleza tu kwamba watoto wale wamewachukua wamewapeleka katika eneo la skuli la Jadida. Na hadi sasa tunaendelea kuwashukuru vyombo vya ulinzi, lakini pia tunalishukuru jeshi la zimamoto kwa hatua ambayo wameendelea kuichukua. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa eneo hili na wale ambao wako nje ya eneo hili kwa msaada wao, kwa sababu.
Kamanda wa polisi amesema alipata taarifa majira saa 8 kasoro dakika 5 usiku kwa kutokea kwa moto huo katika bweni la wanawake la skuli ya Utaani na kuwasiliana na wenzao wa zimamoto, ndipo walipofika na kukuta bweni hilo linaungua na kwamba wanafunzi watatu wamejeruhiwa na kupelekwa hospitali na manusura wamehifadhiwa katika skuli ya Jadida.
Sasa tunazungumza kwenye saa 10:30, tunaiona hii hali kwamba kuna sehemu kubwa kabisa tayari imeshaokolewa, lakini sehemu nyingine ndio inaendelea. Lakini kwa ujumla ni kwamba athari zaidi ni kwamba vifaa vyote vya ndani ya umo, hakuna mwanafunzi isipokuwa salama zaidi ni kwamba binadamu wako wazima, lakini vifaa vyote vya ndani vimeungua. Lakini zaidi kwa
Kamanda wa zimamoto mkoa wa Kaskazini Pemba Tabu Mbaruk Musa amesema walifika kwa wakati, ila ilikuwa shida kuingia ndani kutokana na changamoto ya miundombinu na kudhibiti moto huo usiendelee katika maeneo mengine.
Ni pamoja na miundombinu. Miundombinu kama mnavyoona, magari yetu yamefika kwa wakati, lakini kutokana na moto wenyewe tayari moja kwa moja ulikuwa mkubwa, kwa hiyo ilikuwa shida kidogo kuweza kuingia. Moshi ulikuwa mwingi hadi kufikia pahala, lakini kwa asilimia kubwa sana tumeweza kufanikiwa. Kubwa zaidi ni kuweza kuwaokoa kwanza wanafunzi wenyewe kwa asilimia zote na kuwakimbiza hospitali.
Nao wanafunzi wamesema hilo ni pigo kubwa kwao, hasa kwamba wengine wanafanya mtihani wa kidato cha 6 na 4 ambapo kila kitu kimeungua.
Hospitali, tukahakikisha wanafunzi wote wamefika hospitali katika muda unaotakiwa. Maombi yangu kwenu nyie kwamba hata kama yani tuombeni huo msaada unaokuja, basi msituchanganyishie lebo pamoja na dahalia, kwa sababu mimi nina imani inatuathiri. Lakini pia chingine tunaombeni mutufanyie dahalia iwe kubwa, kwa sababu yani kama ni hiyo Mungu tu kutusaidia, lakini dahalia ilikuwa finyu kwao, hata ile kutoka basi tulikuwa tunatoka katika hali ya utofauti zaidi. Lakini pia vyoo viongezwe na mambo mengine, pia mtusaidie katika masuala madaftari na ma reference, especially advance. Advance ukiangalia tuna ma reference tofauti tulionunua, mengine 45, mengine 50, mengine 60, makalkuleta hayo tulionunua 50, yote yameteketea katika jengo la dahalia.
Ari kwamba tumeamka moto haujashika vizuri, tumewahi kutoka nje, lakini in case imetokea siku nyingine moto ukashika, watu labda wamelala, Mungu anaweza kila kitu, tutakuja tutaungua moto mule. Ari kwa mimi kubwa naliomba serikali kwanza dahalia iongezwe, pasikae jengo moja. Ari afu ndio hivyo, afu ukiangalia na sisi serikali wale tuangalie si form 6, ukiangalia ndio hivyo, tuna mtihani mwezi wa 5, alafu madaftari yote hapo kule juu yameungua. Sasa hatu hatujui hela zote, mwingine hatujamaliza kulipa hela za mwaka yote, hela zote zipo huko juu. Kwa tunaiomba kwanza serikali liangalie hili vizuri.